Mr. Speaker, sijaamua leo. Mimi naambianga Mr. Speaker before niingie kwa mada. Mimi kama kuna mtu naheshimu hii Kenya ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Lakini mahali alienda kuunga huyo Ruto ndio simtaki. Na sio mimi peke yangu sitaki Ruto. Edwin Sifuna ni SG wa chama ya ODM, hataki Ruto.
Bwana, mnatupigia kelele bwana.
Orengo ndiye no.
Siwache jamaa ongee.
Mr. Speaker, James Aggrey Orengo ni mtu wa ODM, anakosoa serikali. Na Mr. Speaker, katiba inasema sio watu wote wanajaa kwa serikali. Kuna serikali, kuna opposition. Na Mr. Speaker, nimeona pia hao watu wa serikali wako na njaa kuliko sisi watu wa opposition.
Eyawa.
Wako na njaa mingi sana. Mr. Speaker, mimi nataka niongee kama mpigaji kura ambaye niliamka asubuhi saa 7:30 nilikuwa dhawabu. Saa 1:10 nilikuwa nimemaliza kupigia Raila Amolo Odinga kura. Nikaenda mobilization ya kuleta watu polling station. Mr. Speaker, ni 2027 watu wanauliza nani atatoa Ruto, nani atatoa Ruto. Ile kura inakuja ni ya 202. Hakuna mtu alijua Moi ataenda nyumbani na deep state yake yote.
Kabisa.
Hakuna mtu alijua. Moi alikuwa na kila kitu na yeye alikuwa ameondozi Ruto, Uhuru Kenyatta. Lakini watu walikuja wakasema hapana, sisi uongozi wa KANU hatutaki.
Aende.
Wakaamuka asubuhi na mapema wakapeleka Moi nyumbani. 2027, Mr. Speaker, mimi kama nitakuwa hai, kwa sababu hii serikali pia ukiamuka asubuhi shukuru Mungu.
Ndio una.
Tumekuwa na serikali ambayo haijali mwananchi wa kawaida. Mr. Speaker, 2027 kama nitakuwa hai, tutakuja tena kung'ang'ana kwa hii bunge. Kama sisi watu wale wako upinzani tutakuwa ndani ya serikali na sisi ndio tutawapanga sasa nyinyi watu opposition, kwa sababu Kenya ya saa hii venye tunaelekea, ukienda huku maaskari wanalia, huku madaktari wanalia, huku walimu wanalia, huku raia wanalia.
Wachukue position. Madaktari.
Yaani hakuna department utaenda ukose nduru. Hata wanabiashara saa hii wameandika kwa maduka yao kilio, kwa maduka ukitembea wanaandika kilio, kilio, kilio kila mara.
Kilio. Mpaka suruali ya bibi imeandikwa kilio.
Saa hii ni mwisho mwezi, leo ni Madaraka, kesho Sunday ni Madaraka Day, ambapo leo pesa ingekuwa imeingia kwa maakaunti wale wanafanya kwa makampuni. Watu wengi hawana pesa kwa mfuko, na leo kesho ni wanaelekea Saturday.